Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, karibu katika YouTube yako ya kijanja kabisa ambayo inakupa update muda wote yenye ubora kwa hadhi ya kimataifa. Hii ni channel yako pendwa kabisa ambayo inakupa update zenye ukweli kwa 100% kabisa. Kama bado hujasubscribe, unaweza kuanza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kuendelea kuungana nasi katika kupashana habari kemkem za kimichezo. Mimi nikwambie tu Mangala TV sasa hivi ndio habari ya mjini, hakuna chaneli nyingine yoyote zaidi ya Mangala TV. Kama unasadiki maneno yangu basi ungana nami kwa update nyingi na nzuri. Mimi nakwambia unazipata kupitia kwetu Mangala TV. Hii ndio habari ya mjini. Tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii. Andika hapo kwenye mitandao ya kijamii Mangala TV, basi utatukuta moja kwa moja na utapata video zetu. Nikwambie tu sisi tunafanya zaidi ya wao wanavyofanya, au sio? Pia unaweza dondosha comment yako kuniambia unatokea mkoa gani ama Mangala TV unaipata kupitia nchi gani. Basi unakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yako. Nikwambie tu jambo kubwa ni moja hapa mjini, jambo ambalo naweza nikasema linakwenda kushika hatamu ama kushika kasi kweli kweli. Baada ya Simba Sports Club kuwekwa kundi moja na Al Ahly, timu kutoka kule nchini Misri, gumzo limekuwa ni kubwa kweli kweli hivi sasa. Je, Simba Sports Club wanaweza kutoboa dhidi ya Al Ahly? Hii ni mechi ambayo itakwenda kuwa mechi ya kimataifa barani Afrika. Uwezo wa klabu ya Simba kwenye michuano ya kimataifa unajulikana. Uwezo wa Al Ahly sasa hivi umezidi kuimarika, kwa maana wamezidi kutengeneza ile timu yao. Mwalimu Dubatinho anakwenda kuiaminisha dunia pamoja na klabu kwa kufanya kitu bora. Je, itawezekana? Nikwambie tu wadau wa Yanga wao wanasema hilo haliwezekani, na kama Simba Sports Club watafanikiwa kutoboa ama kupita katika hivi vipengele, basi sisi wana Yanga tutatoa milioni 10 10 kwa kila mchezaji wa Simba. Ally Kamwe akisikika pamoja na uongozi wa Young African ukisema kwamba Simba Sports Club mwisho wao umefika, hawawezi kwenda kutoboa sehemu yoyote, na kama wakifanikiwa wakipita, basi wao watatoa milioni 10 10 kwa kila mchezaji. Kwa nini da Young African wao wanasema hilo haliwezekani? Nini wamekiona? Nini wamekifikiria? Mimi nikwambie tu, hii ndio Mangala TV. Ukiendelea kwa nasi, vingi utavijua, vingi utavipata. Da Young African wakiwa wamezamiria kuwanyong'onyesha wapinzani wao na kuambia mwisho wao umefika. Hakuna namna ambayo Simba watatoboa dhidi ya Al Ahly, na kama wakifanikiwa kutoboa basi wao ni wanaume, sisi tutawapa kila mchezaji na benchi la ufundi milioni 10 10. Asante.